Pigwa jeki hii leo baada ya Chuo Kikuu cha Tangaza na kile cha Management University of Africa kupandishwa hadhi na Rais Ruto. Rais ametaja hatua hiyo kama ya kuimarisha viwango vya elimu nchini, akikariri kujitolea kwake kukuza elimu ya vyuo vikuu.
Kama ishara ya kuimarisha elimu na kuwezesha taasisi za elimu kwa ajili ya kesho bora, Rais William Ruto hii leo amevipandisha hadhi vyuo vikuu vya Tangaza na vile vya usimamizi wa Afrika almaarufu Management University of Africa.
In exercise of the powers conferred upon me under the Universities Act number 42 of 2012, I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, hereby grant the charters annexed hereto to the Management University of Africa and Tangaza University on this second day of May in the year of the Lord 2024.
Rais katika hotuba yake alitaja mchango muhimu wa vyuo vikuu katika ukuaji wa uchumi na kupiga jeki mikakati kuboresha taifa.
There is one asset we have as a nation. It is our human capital. And education and training is the instrument we use to sharpen and to model that human capital so that we use it to drive our economic growth and our progress and prosperity as a nation.
Rais alizitaka taasisi mpya zilizopandishwa hadhi kuweka kipaumbele ukuaji wa elimu na kuzingatia viwango vilivyowekwa na Tume ya Elimu ya Chuo Kikuu. Aidha, wafanyikazi wametakiwa kuonyesha viwango vya juu kazini.
To the newly chartered institutions, I urge you to promote access to affordable, quality education, integrate emerging technologies, and adhere to the high standards set by the Commission for University Education. It is the single most important thing that we can do. If we want a society that is going to transcend many of the challenges that we have, we must get our education right.
Akithibitisha ahadi ya serikali katika elimu, Rais Ruto ameahidi kudumisha uwekezaji kupitia ufadhili wa elimu ya juu na mipango mbalimbali kuhakikisha changamoto za kifedha hazimnyimi mwanafunzi yeyote fursa ya elimu.
Students from vulnerable families have the highest scholarship allocation so that we don't leave any student behind on account of the financial ability of their sponsors or parents. It is the only way we are going to make sure that we have an inclusive society.
George Kayesi, Look Up TV.
Mtoto wa miaka